Ruto sasa hivi, mtazamaji wangu, kutokana na ripoti zilizozipata, kuna kanisa ambalo alikuwa ametangaza kulijenga katika Ikulu. It is very unfortunate that kanisa ambalo analijenga ni la Freemason, yani ni kanisa la mashetani. Kutokana na ripoti ambazo zimeweza kutolewa na wandani wake wa karibu sana, huku Rigathi Gachagua sasa hivi ameamua kutumia kila mbinu, kila njama, kila mikakati na mitego yote ili kuhakikisha kwamba he spoils President William Ruto. Anataka kuhakikisha kwamba amemwanika. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua alitangaza ya kwamba he is a truthful man. He is a genuine man. Yeye ndiye kingpin wa mlima. Hujambo na karibu nikufahamishe yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa la Kenya la 254. Iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hiki, na kuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, ukacomment na kikubwa zaidi ukaweza kusubscribe. And those of us who are a returning viewer to this channel, thank you for the great support that you are granting this platform and I'm not taking you for granted. Nasema ni asante na shukran sana na waheshimu sana na muendelee kunisupport. Mtazamaji wangu, taarifa sasa hivi za asubuhi ni kwamba Rigathi Gachagua ameamua kutoboa Rais Ruto na kusema yale ambayo yanajiri katika ikulu ya rais. Kuna kanisa moja ambalo rais alitangaza ya kwamba he is going to use his own money and not people's money and not the government's money to build that church. Sasa mtazamaji wangu, sijui kama hizi ni siasa ama ni mambo ya ukweli. Rigathi Gachagua ameamua kutoboa siri. And the reason as to why this is now to be put open, it is because Gachagua wants to destroy Ruto. Mtazamaji wangu, rafiki yako ndiye adui yako, na siku zote nawahimiza, iwapo umekosana na mtu, ni vizuri mkosane kwa njia iliyo njema, muachane kwa usalama, kwa upendo na amani. And note that never intimidate someone because your close friend is the one who knows your weakness. And that is why Rigathi Gachagua sasa hivi ameanza kulizungumzia swala hili. Kumbuka kuna taarifa ambazo rais aliamua kutangaza huku akiambia Wakenya ya kwamba there is a church in Statehouse ambalo ni la mabati, halijaweza kujengwa kwa njia ya utaratibu ama kama kanisa zingine, whereby the president himself aliweza kurejea na kuzungumza na kusema kwamba ameweza kufanya michango mingi sana, ameweza kufanyia watu michango, ametoa mamilioni ya pesa, ametoa mabilioni ya pesa ili kuhakikisha kwamba kanisa ambazo anaitwa kwenye michango hapa nchini Kenya ameweza kutekeleza jukumu hilo kama kiongozi. But it is very unfortunate that kanisa ambalo analiabudu katika ikulu ama kanisa ambalo lipo katika ikulu ni la mabati, jambo ambalo aliamua kusema ya kwamba he is going to use his own money to build that church. But currently President Ruto's statement and issue imerise into political arena. Right now, aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua anasema ya kwamba kanisa hilo ni la kimashetani na rais anatoa wapi pesa hizo za kujenga kanisa hilo? There is no any leader in Kenya mwenye ana mabilioni ya pesa kama zile ambazo rais alizo nazo sasa hivi za kubuild that church. It is very unfortunate that Rigathi Gachagua ametambua swala hili na kulizungumzia kwa uwazi, huku akidai ya kwamba that church ni la mashirika la mashetani, of which hatuwezi elewa kama is this a political agenda. Hebu mtazamaji wangu, toa maoni yako na wazo lako kuhusiana na swala hilo. Mimi siwezi nikatoa uamuzi wowote because this President Ruto na Rigathi Gachagua have been friends for a long time until when they separated after the impeachment, Huenda Rigathi Gachagua mambo anayozungumza ni ukweli na huenda yale ambayo anayazungumza ni ya uongo kwa ajili ya kutafuta umaarufu wa kisiasa katika upinzani, because right away Gachagua is a very strategic and fast rising opposition politician in the Republic of Kenya. And that is why huenda anatafuta umaarufu sana. Let's look at this. Tukirejea nyuma kidogo, Rigathi Gachagua akiwa nchini Marekani aliweza kuzungumzia swala nzima la Rais Ruto kuwa na ushirikiano wa karibu na kundi la uhalifu la Al-Shabaab katika taifa hili la Kenya. Na zaidi ya yote, Gachagua alitangaza ya kwamba President Ruto has been meeting and making conversations and secret meetings in Mandera County with the Al-Shabaab goons, whereby Gachagua alitangaza ya kwamba the president himself, there is a time he had a secret meeting and met with the three leaders of Al-Shabaab in Mandera County. On the same incidents, Rigathi Gachagua alizungumzia swala nzima la the five chiefs ambao waliweza kuwa arrested and abducted by the Al-Shabaab, whereby President Ruto declared to Kenyans and assured them that he was going to talk and make a conversation with the Somali to ensure that those chiefs were to be set free from abductions by the Al-Shabaab, and of which later machifu hao watatu waliweza kuachiliwa huru na kufunguliwa na wale Al-Shabaab. And the question is, how did Ruto access the communication with the Al-Shabaab? And how did they come onto that agreement whereby those chiefs were finally released? That is a question that needs more intelligence, that needs an intense investigation. Na zaidi ya yote, kutokana na hayo matamshi ya Rigathi Gachagua, the government of Kenya declared that immediately the arrival of Rigathi Gachagua at Jomo Kenyatta International Airport, he must be arrested and held responsible of talking such, because that information was sensitive to insecurity purposes in the Republic of Kenya. And that command was given by the Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, and it was proposed by the Deputy President Kithure Kindiki. But eventually, Gachagua replied to this statement whereby he concluded and said that when the time arrives, when the time reaches, when he will be landing in Kenya, he will announce the date, the time, and the flight number, and of which he did so. After the arrival, Rigathi Gachagua was never arrested until today. It is almost 2 weeks he has never been arrested, meaning this information that Rigathi Gachagua gave while he was in USA, it might be a true story. And that is why the government is silent and quiet. If Gachagua is going to be arrested, then we will expose more, simply because he has evidences. But the government is trying to seal and hide this information by avoiding Gachagua's statements, whereby the government is concluding that Gachagua is doing this politically. My question is, I don't think if there is any politician who can speak ill or can talk ill of the government, especially to issues concerning the insecurity purposes, and left free. Gachagua must be arrested. But the reason as to why he has not been arrested is because this information might be true. Ladies and gentlemen, those are the most trending questions that I am also asking myself. But what are your comments regarding to this information? Leave your comment in the comment section. Thank you for watching this video, and let's meet in our next episode.